Fanya kazi ya Mungu, usiogope. Wengi tuna hofu sana watu wakisema chochote kibaya kuhusu maisha yetu ya utume, na tunasusia. Inafika mahali hata tunasusia utume wa Yesu. Sisi mapadri kwa jinsi tunavyosengenywa tungesusia misa, tususe tuseme jamani, tumesengenywa mno, hatuadhimishi tena misa. Ingekuwaje? Wakati mwingine tunaadhimisha misa tupo na kuna mtu kabisa unajua alikusengenya yule pale, yule pale, na hakupendi, anakuchukia chu chu chu, lakini Bwana awe nanyi, na bado unampelekea Ekaristi, unampa mwili wa Kristo, anainama kama kimalaika, amina. Lakini upo na mtesi wako hapo, upo naye, lakini bado lazima muhudumie, lazima muhudumie. Hatuwezi kususa, hatuwezi kurevenge, lazima tuvumilie. Yesu alikuwa anakaa na Mafarisayo, anahubiria watu wanaojua kabisa hawampendi. Alikuwa anawaeleza ukweli, si kwamba alikuwa anawachukia, anawaeleza ukweli. Na wewe mwanangu, yaliyompata Yesu wewe atakupata. Kwa hiyo wale ambao mnakata tamaa kirahisi kwenye utume wenu, nawatia moyo mama zangu, jueni kwamba hata sisi mapadri tunavumilia mengi na tunatulia. Tunajua hii ni kazi ya msulubiwa, sio kazi yetu. Anayetoa tuzo ni Mungu. Kwa hiyo na wewe jua kwamba unachokifanya ni kazi ya Mungu, kwa hiyo usijali.